Ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Weka koma hapo. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hajasema ndoa na iheshimiwe na wanandoa. Amesema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Manake iheshimiwe na wale walio kwenye ndoa na iheshimiwe na wale wasio kwenye ndoa. Wangapi wanaelewa hapo? Manake kila mmoja ana jukumu, iwe upo kwenye ndoa, haupo kwenye ndoa, una jukumu unapoiona ndoa uiheshimu. Kwa nini? Kwa sababu ndoa si jambo la kikawaida. Ndoa ni huduma, ndoa ni baraka, ndoa ni agano. Maandiko yanasema katika Malaki ya kwamba unajiuliza kwa nini imekuwa hivyo, kwa sababu umemwacha mke wa agano lako ambaye Mungu alikuwa ni shahidi. Hawa watu katika kuungana kwao, shahidi wa kwanza, leo hii sisi ni mashahidi tunashuhudia, lakini shahidi wa kwanza ni Mungu ambaye amewaunganisha katika roho. Ndoa sio mkataba kusema ya kwamba na saini leo, kesho au baada ya miaka kadhaa navunja huo mkataba. Kazi na mambo mengine ya kidunia ya mikataba ndio yanaweza kuvunjika. Mkataba unaweza kuvunjika wakati wowote, majira yoyote, sehemu yoyote, kulingana na terms and conditions. Ulikuwa unalipwa mshahara kiasi fulani, wamekuja wengine wanasema tutakulipa mara tatu ya mshahara unaolipwa hapa. Vunja mkataba, njoo usaini mkataba na sisi. Unaangalia vigezo vinaruhusu, unavunja mkataba, unakwenda kwenye mkataba mwingine. Sasa ndoa haiko hivyo. Ndoa ni agano, sio nini? Sio mkataba. Ndoa na iheshimiwe. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kila mmoja ana jukumu la kuiheshimu ndoa. How come wewe mume, wewe mwanamume ambaye unakwenda kumtongoza mwanamke ambaye unafahamu ni mke wa mtu? How come wewe mwanamke ambaye unakwenda kujirahisisha kwa mwanaume ambaye unafahamu ni mme wa mtu? Wangapi wananielewa? Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Unapofanya hivyo manake hujaiheshimu ndoa. Unapofanya hivyo manake umeidharau ndoa, wakati ndoa si kitu cha kawaida na si kitu cha kukurupuka. Ndoa inaheshimiwa na watu wote. How come unatoka tu from nowhere unakwenda kuweka maneno ya uchonganishi kwa mke na mume, lengo tu kuwakosanisha, kuwaachanisha? How come you do that? Maandiko yanasema alichokiunganisha Bwana mwanadamu asikitenganishe. How come wewe unageuka unakuwa sosi ya kuachanika au kutenganika kwa ndoa ya watu fulani? Utajibu nini kwa Mungu? Kwa namna yoyote ile, kila mmoja ana jukumu la kuiheshimu ndoa. How come uliye kwenye ndoa unatoka unakwenda kucheat? Mwanaume unakwenda kutembea na mwanamke mwingine, au mwanamke unakwenda kutembea na mwanaume mwingine. How you do that? You don't have respect for your marriage. Ndoa na iheshimiwe na watu wangapi wako tayari kuiheshimu ndoa? Ambao hawajanyosha manake wao wanasema liwalo na liwe, ila utajibu hello. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Maandiko yanaendelea, anasema arararadia, na malazi yawe safi, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Now you see, na malazi yawe, hii inawahusu sasa hawa wanandoa, na malazi yawe safi. I will elaborate it more and more tukiwa wenyewe, lakini malazi yawe safi, malazi yawe safi.